Wetu Sheikh Yusuf, tukuombe hadhira hii sasa ni yako, basi wewe unajua cha kufanya. Wakati huo Hidaya kwa mbali mkiweka mambo yenu sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-kauna biwujudi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalam alayhi sarmada ila yaumil liqa, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, nas'alullaha ta'ala an yaj'alana minal mukhlisin. Hapa kumezungumzwa maneno kwamba wasamihi idha wada'atihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqba. Maneno akiambiwa Bi Amina binti Wahab kwamba wakati akiwa na ujauzito wa miezi 6, utiyati fil manami faqila laha innaki hamalti bisayyidi hadhihi al-umma faidha waqa'a ila al-ardi faquli u'idhuhu bilwahid min sharri kulli hasidin. Haya ni maneno ya Abdullah bin Abbas, ambayo maneno haya Abdullah bin Abbas ndio haya yameandikwa kwa ufupi kwamba wasamihi idha wada'atihi Muhammada, umuite pindi utakapomzaa muite Muhammad. Kwa nini umuite Muhammad? Li'annahu satuhmadu uqbah, kwa kwambaye mwisho wake utasifika, mwisho wake utasifika. Lakini kumbe ni hadithi ya Abdullah bin Abbas inayosema utiyati fil manami, alijiliwa usingizini bi Amina, akaambiwa innaki hamalti bisayyidi hadhihi al-umma, hakika wewe umembeba bwana mkubwa wa ummati huu. Faidha wakaa ila al-ardhi, akitua katika ardhi hii, faquli, useme maneno haya, a'udhu bilwahid min sharri kulli hasid, thumma sammihi Muhammada, kwamba namlinda namwombea hifadha kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na shari ya kila hasid. Na hii ndio dua inayotakiwa sana wakati unapomzaa mtoto wako. Sema maneno haya, uidhu bilwahid, uidhuhu bilwahidi min sharri kulli hasidi. Kila atakayezaa aseme maneno hayo kumtakia hifadha yule mtoto na shari ya kila hasid. Hapa tunapata picha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuitwa jina Muhammad halikuwa ni jina la kubahatishwa, ni jina ambalo lenye historia kubwa. Tena huku akasema li'annahu satuhmadu uquba, kwa sababu utasifika mwisho wake. Yafanana hapa na pale babu yake ambaye ni Abdul Muttalib alipokuja kusongwa na kuzogomwa na wazee wa Kikuraish kwa sababu ya hili jina la Muhammad. Walimzogoma sana, akamwambia lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadi min ahlik, mbona umemuita jina ambalo hajapatapo kuwa nalo yoyote katika watu wako?
Watu wa jamii ya Kikuraishi hakuna anaitwa Muhammad. We mbona umemuita jina ambalo haliko kwenye jamii yetu? Akasema arju an yuhammidahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji watamsifu sana watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Ahlul mashriqi hinaidhin ilikuwa ni daulatu Rum, ni daulatu ile Alfursi. Watu wa mashariki wakati ule, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, walikuwa ni watu wa dola ya Kipeshia, Persian Empire. Huu ulimwengu umepita dola mbili ambazo watu wa historia wanaona kwamba hakuna dola zitakazokuwa kubwa kama hizo. Dola ya Kiajemi, ambao ndani ya dola ya Kiajemi wametoka hawa kina Imamu Bukhari. Dola ile moja ya watu waliotoka ni wakina Imamu Bukhari, kwa sababu Imamu Bukhari mtu wa Uzbekistan, ni Mfursi yule, sio Mwarabu. Hawa kina Ibn Majah, At-Tirmidhi. At-Tirmidhi ni mtu wa Tirmiz, pia ni kijiji kule Uzbekistan, na wengi kama hao. Sasa dola hizi zilikuwa ni kubwa sana mpaka Abdul Muttalib, ndio maana nasema ile wasamihi dha wadhaatihi Muhammada liannahu satuhmadu quba, ni kama vile satuhmadu quba yafasiriwa na haya maneno Abdul Muttalib, arju an yuhammidahu ahlul mashriq wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji kwamba watamsifu huyu sana, watamsifu sana. Ni hamada yuhamidu tahmida, na hamada ni binau la takthir, maarufu kwamba ni binau la takthir, kwamba hawatomsifu kidogo, watamsifu sana. Na Muhammadu ni ismu mafuul, ambayo ina maana mwenye kusifiwa sana. Ndio maana anasema arju ayuhamidahu ahlul mashriq wa ahlul magharibi kulluhum, nataraji watamsifu watu wa mashariki na watu wa magharibi. Watu wa magharibi ilikuwa ni dola ya Kirumi. Dola ya Kirumi sehemu kubwa ni hawa wazungu kusema kweli, na dola ya Kifurusi ni hao. Katika dola ya Kifurusi ahlul mashriq limetimia neno la Abdul Muttalib, hakuna aliyemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wa hadithi. Tuseme hakuna aliyemsifu Mtume kuliko Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kwa vipi? Kwa sababu Imamu Bukhari ndiye mtu ambaye amehakikisha mazungumzo aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakuwa salama, yatufikie katika hali ya salama. Kuna kitu watu wa hadithi wanaita aljuruhu wat-ta'dil. Aljuruhu wat-ta'dil ni kule kumfuatilia mtu ule udhaifu wake na kufaa kwake kupokea au kuyasema maneno ya Mtume Muhammad. Sasa miongoni mwa mabingwa hao, ukipata aljuruhu wat-ta'dil, mwisho wake utapata kitu kinachoitwa at-takhrij, takhrijul hadith. Sasa miongoni mwa hao watu ambao waliokuwa akisikia fulani kasema kwamba Mtume kasema, haachwi huyo fulani, hata kama yuko Iraq na huyu bwana yuko Uzbekistan huko au yuko atamfuata, hata kama atamfuata kwa punda, amfuate amhakiki kwamba ana tabia za kupokea maneno ya Mtume Muhammad. Basi ukitaka moja ya sifa kubwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayemshinda Imamu Bukhari na Imamu Muslim, kwa sababu asahu alkitabi baada alquran yafahamika kwamba ni sahihi al-Bukhari, sio kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani ni sahihi al-Bukhari, baada ya hapo ni sahihi Muslim.
Lakini ule usahihi kaupigania ili muradi sifa za Mtume Muhammad, heshima ya Mtume Muhammad ibaki mahala pake. Akakusanya hadithi katika kitabu chake hicho cha Sahihi al-Bukhari, akiwa anahakikisha kwamba anafuatilia ile silsila turuwat, ile silsila mnyororo ule wa wapokezi, chains ya wale wapokezi wa hadithi, kumjua mmoja baada ya mwingine na hakika yake. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad kuitwa jina Muhammad ni jina ambalo sio la bahati mbaya. Lakini ama huu ulimwengu wa Kirumi wafahamika, ulimwengu wa kimagharibi mpaka leo kwamba wamemsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya kumsifu Mtume, kuna yule mmoja ni Marekani yule alisema Muhammad should be a miracle, and if Muhammad is not a miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Kwamba Muhammad ni muujiza mkubwa, na kama huyu Muhammad si muujiza, basi neno muujiza ni neno ambalo halijapatapo kuwa na maana. Kwa nini? Ni vile na yeye alivyomfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona katika ulimwengu hakuna mtu wa namna hii. Mmoja ni magharibi, arju an yuhammidahu ahlul mashriq wal maghribi kulluhum au satuhmadu quba. Mmoja ni mtu alimsifu Mtume mpaka kapitiliza, akasema kwamba every day I was in searching of the one who created us. Kila siku mimi nilikuwa natafuta mtu ambaye ametuumba ni nani. Asema lakini nilivyomfuatilia huyu Muhammad nikamjua, ni kwamba nimeona kwamba people are calling him a human, watu wanamuita kwamba ni mtu, lakini kwa mimi hakuna mtu wa namna hii. Ni mtu ambaye amepita utu, na aliyepita utu ni yule ambaye ametengeneza watu. Huyu lazima, he should be a creator of us, lazima yeye ndio muumba wetu sisi. Huyu amevuka mipaka. Da'ma da'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum ma shita madahan fihi wahtakim wansub ila dhatihi ma shita min sharaf wansub ila qadarihi ma shita min idham fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bifam. Huwezi ukamsifu mtume kiasi hicho. Twakatazwa na Imamu Busiri kwamba da'ma da'atuhu nasara fi nabiyihim, acha yale waliowadai manaswara kuhusu mtume wao. Wamedai nini? Kwamba yeye ni Mungu, yeye ni mtoto wa Mungu, yeye ni kadha kadha wa kadha. Lakini wahkum mashita madahan fihi wahtakim, hukumu utakavyo kwa kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wahtakim, ufanye uzuri katika kumsifu mtume. Fuata kanuni na sheria za kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wansub ila qadrihi ma shita min idham, we nasibisha utakavyo cheo chake katika nasibisha utakavyo dhati yake katika utukufu, na nasibisha utakavyo cheo chake katika ukubwa. Fa inna fadla rasulillah, hakika ubora wa mtume Muhammad, laisa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bifam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, majuzi kuna sehemu moja nilikuwepo mikoani kule, nikawaambia Uingereza kuna mtaa unaitwa Thomas Carlyle. Yule Thomas Carlyle ni mmoja katika wanafalsafa ambao nimemsoma sana. Na sehemu kwa nini nimemsoma sana, ni mmoja katika watu ambao wamemwandika vizuri sana Mtume Muhammad. Na kupewa mtaa Uingereza ni heshima ya kwamba ni mtu wa kikweli anayetambulika katika taifa lile, na ndio maana ameitwa Sa. Sa kule ni Al-Habib, ni Sayyid.
Lakini yule katika kumwandika Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwandika vizuri sana, lakini nitasema neno fupi tu kwamba Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Huyu maana yake anatuambia nini? Anatuambia bila Mtume Muhammad maisha hayawezekaniki, utu hauwezi ukawepo. Na hivyo ndivyo, na ndio maana utakuta kwamba watu wa Mtume Muhammad, sidhani kama taifa ambalo yani utawala ambao umemshiba Mtume na una mafundisho ya Mtume, aende atamani mafuta tu kwenye taifa lingine apige watu wote, atamani dhahabu apige watu wote hata wasiokuwa na makosa, haiwezekaniki. Kwa hiyo fa inna fadla rasulillah laysa lahu haddun fayurib anhu natikum bifam. Hili neno Muhammad ndio lilikuwa darasa ambayo nimeikusudia, na kwa kwenda haraka haraka kwa kuchunga muda na taratibu za hadhara zetu hizi, ni kwamba katika tabakatu ya Ibn Saad kumetajwa Muhammad watano kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Yani hao Muhammad watano wenyewe pia wamefuata hili jina la Mtume kabla hajazaliwa. Wamelipatia wapi? Ni wazee ambao waliwahi kufanya safari kwenda Sham, wakakutana na mfalme wa Sham. Yule mfalme wa Sham akawauliza, mwatoka wapi? Akamwambia tunatoka huku sehemu za Arabuni huko. Je, kuna mtu ambaye atakuja katika huu ulimwengu? Ashatokea mtu ambaye atakuwa ndio bora kuliko walimwengu wote. Huyo atakuwa ni bora mwanzo, tangu anazali, tangu ulimwengu umeumbwa mpaka mwisho, hakutotokea mtu bora kama huyo. Ndivyo tulivyosoma kwenye Taurati, ndivyo tulivyosoma kwenye Injili, utukufu wa mtume huyo anayekuja, kazaliwa na atazaliwa maeneo yenu na ataitwa Muhammad. Ndio wale wazee wakakaa shura baada ya kikao kile kwamba jamani, hapa kila mmoja kama mkewe ni mjamzito amuite mtoto atakayezaliwa. Kama akizaa mtoto wa kiume azae Muhammad, hawezi akakosa katika sisi watano. Kwa hiyo wakamuita Muhammad ili kuwahi, lakini Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi ataweka utume wake. Kwa hiyo hawa ndio wakaitwa Muhammad kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Niliona na mimi nitoe mchango wangu kidogo kwenye hii wasamehi idha wada'atihi Muhammada li'annahu satuhmadu uquba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.